Sawa bwana, kutoka Lake Tanganyika Kigoma, mahali ambako ulikuwa ukifanyika mchezo wa ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara kati ya wananchi Young Africans dhidi ya Mashujaa. Mchezo ambao ulikuwa ni wavuta ni kuvute. Tumeona namna ambavyo kuna namna Yanga tunaweza tukakubaliana na kile ambacho kilichopo kwa sasa, namna ambavyo wachambuzi wadau wanavyozungumza, manake wanasema ubora unaposhuka huwa unashuka tu, hata kama wewe mhusika utakuwa unakataa hicho kitu, lakini ubora utakuwa unashuka. Wananchi bwana wamekaa kileleni na wameendelea kukaa hapo michezo 26 mpaka sasa, pointi 60 na pointi 60 walizonazo ndizo ambazo wanaongoza ligi mpaka sasa hivi, wakifuatiwa na Simba Sports ambao wao kesho watakuwa na mchezo dhidi ya Pamba Jiji kwenye dimba la KMC Complex pale Mwenge. Kwa hiyo Young Africans pointi 60 michezo 26, Simba Sports anafuata hapo pointi 58 michezo 25, Azam FC pointi 55 michezo 26 na Singida Black Star pointi 41 michezo 25. Lakini story kubwa imekuwa ni namna ambavyo baadhi ya mastaa kikosi cha Yanga jinsi ambavyo wanacheza. Performance ya mtu kama Pacome Zouzoua leo kiwanjani kiukweli haikuridhisha kwa ukubwa namna ambavyo alikuwa anacheza. Ukiangalia pasi zake, asilimia kubwa pasi nyingi ambazo amepiga Pacome kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mashujaa zilikuwa zinakamatwa, yani labda au tuseme hazikuwa pasi sahihi, kwa maana kwamba hazikufika kwa mlengwa. Lakini ukiacha hilo, angalia performance yake kiwanjani, dribbling yake anapokuwa na mpira, anapopewa pasi, anapokuwa na mpira, nini atakachokuja kukifanya, ile end product ya football ambapo anakuwa na ule mpira. Leo kila kitu kilikuwa ni poor. Unaweza ukasema ni kwamba kwa lugha fupi tu kwamba kila alichojaribu kukifanya leo Pacome Zouzoua ni kwamba kilikuwa kinamkataa kila alichojaribu kufanya, at least performance ya mtu kama Attohoula Yao Kouassi. Lakini Mungu sio Sumani bwana, goli zuri sana ambalo amelifunga Mudathir Yahya Abbas limewafanya wananchi kuwafungulia njia kipindi cha kwanza, wakaenda wakawa wanaongoza. Naweza nikasifu ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga ndio uliobeba mechi leo, ingawa naweza nikasema kwenye dakika zote 90 ni kama Yanga walicheza wakiwa kwenye pressure, kwa sababu goli moja huwa tunasema sio goli, kwamba muda wowote linaweza kurudi. Kwa hiyo unaona mpaka dakika ya 90 Yanga walikuwa wanaongoza goli 1-0. Mashujaa walicheza kwenye nidhamu kuhakikisha wananyima mianya ile ambayo inaweza ikaleta madhara. Mfano utaona kipindi cha kwanza mchezaji kama Allan Okello alinyimwa kabisa nafasi ya kupokea mpira, akawekewa mtu kwamba atakuwa naye katika kila tukio atakalofanya, ingawa kuna moment chache ambazo alizipata. Wananchi haikuwa bahati kwao, pamoja na kwamba tumeona kipindi cha kwanza Yanga walitengeneza nafasi nyingi sana, lakini bado kuna ile shida ambayo imekuwa ikisema muda mrefu, Yanga wana tatizo kubwa la utumiaji wa nafasi, na tunatarajia msimu ujao mabadiliko ya kikosi huenda yakawa ni makubwa sana, hasa kwa wachezaji wa kigeni ndani ya kikosi cha Yanga. Unaona kabisa na mechi kama ya leo jinsi ambavyo ilikuwa, unaiona ile nafasi ya mtu kama Stefano Kiazizi kama angekuwepo kwenye kikosi cha Yanga, ulikuwa unaiona kabisa nafasi yake. Tunakumbuka misimu kama sio msimu wa mwaka juzi, mechi kama hizi wakati ligi inamalizika, timu ikiwa kwenye pressure, yeye hizi mechi alikuwa anaziamua mwenyewe, kwa sababu unakuta wako kwenye zoni ya mpinzani, unapewa pasi nzuri. Kuna mipira utajaribu kukumbuka, kuna goli amelikosa Pacome Zouzoua, kuna goli amekosa Prince Mpumelelo Dube, mpaka unatamani kwa upande wa mastreka unajiuliza kwa nini hata asingeingizwa Laurindo Dilson Maria kwa maana ya Depu, kwa sababu ana confidence, ametoka kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya Afrika ya Kati akiwa na taifa lake la Angola, amefunga goli zuri. Ulitarajia kwenye mechi kama ya leo ambayo Dube amekuwa na ile pressure ya kukosa magoli mara kwa mara, basi Depu kwa sababu alikuwa kwenye form na ana ile confidence ya kufunga, basi angeanza kwenye mchezo. Niko na Dr. Mohamed Hamis ambaye yeye ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba, nataka nizungumze naye hapa. Twende kiwanjani tuwazungumzie baadhi ya mastaa wa Yanga kwa maana nataka nizungumze na wewe hapa kama mchambuzi, umeutazama mchezo, tuwazungumzie mastaa wa Yanga ambao tunaona zipo pia tetesi kwamba wanaweza wakaondoka. Umeitazama performance ya mtu kama Pacome Zouzoua, hem tujaribu kumwangalia, na hata Jamhuri Kihwelo Julio, kocha wa Mashujaa, pia alizungumza kama sio mchezaji ambaye anamhofia.
Kwa leo kumuona na hakuwa na hatari yoyote, kwa sababu ukiangalia Pacome kwenye box la Mashujaa ameingia mara tatu tu peke yake, na mmoja amepiga off target ambayo alipiga kwenye nyavu za kushoto. Mchezaji leo ambaye alikuwa anasumbua kwa upande wa Yanga alikuwa ni Maxi Duke Abuya, na Mudathir Yahaya ambaye alikuwa anaonekana ni mwiba kwa upande wa Mashujaa. Si hatari ambayo Yanga alikuwa anaizalisha kwenye eneo la juu ikiwa imetoka kwa Mudathir Yahaya, na Mashujaa walikuwa wakianzisha mashambulizi yakionekana na hatari, yanakuja kuzimwa na Mudathir Yahaya kwenye eneo la midfield, hasa eneo ambalo Mapinduzi Balama Kipenseli alikuwa na rotate. Kwa hiyo najaribu kuwajulisha kwamba leo Mudathir Yahaya ndio alikuwa mwiba wa upande wa Mashujaa, na kwangu mimi ndio man of the match wa mchezo. Namna ambavyo ameishape game na mashambulizi mengi makubwa anaanzia kwake, anakwenda kwa Max, Max ndio na drive na vitu kama hivyo. Mwangalia Prince Mpumelelo Dube kuna eneo la outstanding central striker, kwa mshambuliaji wa mwisho mbele, hakuwa na impact kubwa hivyo. Chadrack Boka amecheza vizuri, lakini bado alikuwa hana ending finish nzuri. Pacome the same, hakuwa bora kiasi hicho, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka kwenye eneo la nyuma anakuja na score goli la pili. Kwenye eneo la defensive area alikuwa bora. Unamuona mchezaji kama Djigui Diarra kwenye eneo la nyuma la ulinzi, kwenye goalkeeping. Kwa hiyo niseme Yanga leo imetoa ushindi na Mudathir Yahaya ambaye kimsingi ndio namuona alikuwa na wamoto na amekuwa na impact kubwa kwenye eneo la juu akisogea mbele, na sidhani kama Yanga watakubali kumwachia kuelekea Simba kama taarifa zinavyosema, anaweza katua Msimbazi.
Dokta, umemtazama Prince Dube, amekuwa anakosa magoli sana kwa siku za hivi karibuni, amekuwa anakosa sana magoli kwa siku za hivi karibuni. Dube ni mshambuliaji wa namna gani mpaka sasa wewe kwa upande wako, na kwa nini hiki labda tumeona umekuwa ni mwendelezo sasa?
Ni mshambuliaji wa kawaida sana. Unajua watu wameweka matumaini makubwa sana kwa Dube, wamesahau kwamba nchi hii alishapita Fiston Kalala Mayele, ashapita washambuliaji wengi hatari zaidi ya huyo. Dube bado hajawa mshambuliaji hatari kama ambavyo wengi wanadhania, na ndio maana unaona hizi mechi karibia tatu hajaonyesha maajabu akiwa na Yanga Afrika kwenye eneo la ushambuliaji. Anakuja na anafunga kiungo kama Mdashi kutoka kwenye eneo la central midfielder namba 8, au anakuja kuscore Bakari Nondo Mwamnyeto kama beki na kapteni wa timu, lakini Dube yuko yeye pale mbele anapata nafasi, anapiga off target, anashindwa kupata nafasi za kufunga, maanake bado ni mchezaji wa daraja la kawaida.
Sawa Dokta, nikuulize swali na wakati pia nakuwa nautazama muda wako, unakitazama kikosi cha Yanga ukizungumza kama mchambuzi, unadhani Yanga inahitaji nini kuelekea msimu ujao wa kimashindano? Nazungumzia Yanga itakuwa ni miongoni mwa timu zitakazoiwakilisha nchi kwenye michuano ya CAF Champions League,
Kama wataenda na timu hii kwenye CAF Champions League hawawezi kutoboa group stage tena, na maana wataishia kwenye group stage. Ili waweze kuvuka group stage kwenda robo finali na nusu, labda kuna maboresho mengi wanapaswa kuyafanya kiuchezaji, kiufundi, kwenye benchi la ufundi, lakini pia kwenye maeneo mengi ya uwanja, midfield area, eneo la ushambuliaji bado hawako bora sana, na ndio maana unakuta magoli yanafungwa na winga kama Okero au Maxi ndio wanafungaji wa magoli ya Yanga, lakini ile mshambuliaji Pase kama forward huwezi kumtegemea kwenye kocha Yanga akapata matokeo ya kila siku. Kwa hiyo bado wana vitu vingi vya kufanya. Kwanza ni mabadiliko ya kimfumo, pili mabadiliko ni uboreshaji wa kikosi kuna maeneo hasa ushambuliaji na midfield, lakini pia tatu beki zao bado kuna maeneo yanatakiwa kuongezwa, lakini nne benchi la ufundi bado linapaswa kuongezwa kama wanahitaji kufika mbali kimataifa.
kwamba ukiwa na maana ya kwamba huyu kocha Bwana Abdulhamid Mwalin ambaye yuko sasa hatoshi kuwa kocha ambaye anaweza kwenda kuisimamia Yanga kwenye michuano ya kimataifa.
Huyo hatoshi, ndio maana hata wao wanahangaika kutafuta kocha mpaka dakika hii, kwa sababu hatoshi. Huyo mwalimu Hamdi hawezi kuifikisha Yanga kwa stage wala nusu fainali, hawezi, wala robo fainali, hana uwezo huo wa kuivusha. Bado ni kocha daraja la kawaida sana.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa. Kwa kumalizia sasa, Yanga wamekaa kileleni pale michezo 26 pointi 60. Timu yako Simba inaendelea kusalia na pointi zake 53 michezo 25, ingawa kesho mtakuwa dimbani dhidi ya Pamba Jiji. Simba inahitaji nini kwa sasa?
Simba inahitaji vitu viwili. Cha kwanza ni kushinda michezo yote, hasa kuanzia mchezo wa kesho dhidi ya Pamba, Pale kuna uwanja wa KMC majira saa 10. Lakini kitu cha pili ni kuwaombea Yanga wapate walao draw au kufungwa michezo mmoja au miwili,
Kuombea Yanga wapate draw au kufungwa mchezo moja au miwili.
ili Simba aweze kuwa bingwa.
Na endapo hilo lisipotokea sasa,
Isipotokea maana yake automatically Yanga ni bingwa.
na hiyo nafasi anayo.
Nafasi anayo, ndio maana unaona leo kashinda mchezo.
Sawa, Dokta, kwa kumalizia, msimu unakwenda kumalizika na tunaona mechi zimebaki kama 4 mpaka 5. Msimu huu wewe kwako utakuwa ni msimu wa namna gani tofauti na misimu miwili au mitatu iliyopita kwenye ligi ya Tanzania?
Kwangu mimi msimu huu ni msimu bora sana. Nimeona timu yangu imebadilika sana kiufundi, kimuundo, kwa performance kubwa. Umeona ndio msimu ambao tumetoa sare mbili na Yanga Afrika kwenye ligi kuu Tanzania bara, ingawa tulikataliwa wao pale Zanzibar, lakini pia ni msimu ambao tumemfunga Yanga na tukachukua ubingwa mbele yake. Kwa hiyo ni msimu ambao kwa kweli ni msimu unforgettable season kwangu mimi, kwa namna ambavyo timu yangu imefanya improvement kubwa kuanzia kwenye uongozi wa Simba kufanya kazi kubwa, benchi la ufundi, lakini pia maingizo ya dirisha dogo ambayo tumeyafanya kina Libasse Gueye, Chama, Anicet Aula, Inos Yomba, kina Mamadou Kasali, imekuwa na matokeo chanya ambayo mpaka leo tunasherehekea mafanikio haya.
Sawa, nikutakie jioni njema Dr. Mohamed.
Nashukuru sana.
Sawa, huyo ni Dr. Mohamed Hamis, ni mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club, lakini pia ni mchambuzi wa kabumbu. Nilikuwa nazungumza naye hapa baada ya mchezo tu kumalizika kati ya Young Africans dhidi ya wanajeshi bwana Mashujaa kutoka dimba la Lake Tanganyika pale Kigoma ambako mchezo umemalizika. Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Goli la kwanza lilifungwa na kiungo mshambuliaji Mudathir Yahya na goli la mwisho likaja kufungwa na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Ingawa miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona mi binafsi kwenye mchezo huu ambacho naweza nikasema nimekiona kama ni mapungufu makubwa upande wa Yanga. Kwanza toka kuondoka kwa kocha Pedro Gonçalves, binafsi nasema Yanga imebadilika kiuchezaji, na hili kama ni mtu ambaye unafuatilia football ama unajua mpira utakuwa umegundua kitu kimoja. Kipindi wakati Pedro yupo ilikuwa ni ngumu sana kuwafikia Yanga, hasa eneo lao la ulinzi. Ilikuwa ni ngumu sana kuifikia Yanga eneo lao la ulinzi, lakini toka tu aondoke kocha Pedro Gonçalves, Yanga inafikika kirahisi sana. Na mimi naamini Yanga inapocheza kwa sasa, kama ikikutana na timu ambayo iko quick kwenye kushambulia, wana uwezo mzuri wa kukaa na mpira, wana mawinga wanaokimbia vizuri, wana uwezo wa kutunza mali, wana shabaha kwenye eneo la kushambulia na wana uwezo mzuri wa kutumia nafasi, unaweza usishangae kuona Yanga akifungwa goli hata 3 mpaka 4 kutokana na namna ambavyo timu inacheza ile rest defense. Tunasema timu imekuwa wazi sana nyuma inapokuwa inaondoka kwenda kushambulia na namna ambavyo Jigi leo kuna mchezo kuna tukio nimelitazama, Selemani Bwenzi kuna kitu amejaribu kukifanya, kuna shambulizi alilifanya baada ya kumuona Djigui Diarra amesogea, alijaribu na tunaweza kusema kama angelenga angekuwa na bahati, maana yake ile ilikuwa ni goli. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona mimi tofauti na ambavyo kocha Abdihamid Moallin yeye alisema baada ya kuondoka Pedro, yeye alisema anataka kuiona Yanga ikirudi kwenye utamaduni wake kwamba kumiliki sana mpira, kutengeneza nafasi nyingi na kufunga magoli mengi, kitu ambacho binafsi sijakiona toka alipoondoka Pedro. Yanga haimiliki mpira kama ambavyo bwana Abdihamid Moallin yeye alisema kwamba ndio utamaduni wa Yanga. Yanga haimiliki mpira kwa na kiasi hicho. Tunakumbuka kipindi cha mtu kama Miguel Gamondi, hata Sead Ramovic, hata kipindi cha Miloud Hamdi, Yanga walikuwa wana process sana, yani muda mwingi sana walikuwa wanakaa wao na mpira. Lakini kitu ambacho ukioni sasa hivi, Yanga sasa hivi wanacheza mpira fulani hivi, wao wanachoangalia zaidi ni kutafuta matokeo. Hata Ally Kamwe alizungumza leo jana kwamba wao hawaingii wakitazama magoli zaidi, na huo sio mpango wao, wanachotazama ni pointi 3 kwa sababu ligi inakwenda kumalizika. Lakini binafsi nadhani Yanga inahitaji maboresho makubwa sana tofauti hata na Simba Sports, kwa sababu Simba kwa sasa unaweza kusema timu inaimarika, wanachohitaji ni kuziba baadhi ya sehemu. Simba mimi naweza nikasema Simba wanahitaji mshambuliaji mbwa mwitu kwenye box, wanamhitaji mshambuliaji huyo, lakini Simba wanaweza wakaongeza, wanahitaji golikipa. Simba Sports wanahitaji golikipa mzuri ambaye atawasaidia kwenye michuano ya kimataifa, lakini Simba wanahitaji kiungo mzuri, lakini Simba pia wanahitaji fullbacks ya kulia, kwa maana ya kwamba beki wa kulia mwingine mzuri sana.
Nadhani Simba wanaweza kuwa wakaenda kufanya vizuri kwenye maeneo mengine, wako sawa, lakini kwa upande wa Yanga nadhani Yanga ina shida kwenye kuanzia kwenye eneo la ulinzi. Tunaweza tukasema yuko Dickson Job pamoja na kwamba ni majeruhi, yuko Bakari Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Hamad, lakini njoo itazame Yanga kwenye eneo la kiungo, ukimtoa Duke Abuya sioni kama kuna kiungo mwingine ambaye ndio roho ya Yanga.